Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi Emin Sangalafu amesema Geoffrey Mtokoma, mkazi wa kijiji cha Iguluba wilayani Iringa, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela na kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumbaka mtoto huyo wa miaka 9. Akisoma maelezo mbele ya hakimu huyo, mwendesha mashtaka Alice Thomas akisaidiana na Jacqueline Nungu amesema kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2021 katika kijiji cha Iguluba wilayani Iringa, ambapo mtuhumiwa huyo ambaye kazi yake ni kuchunga ng'ombe alienda nyumbani kwa mtoto huyo usiku baada ya kugundua kwamba wazazi wa mtoto huyo wapo kwenye sherehe ya pombe kijijini na kumrubuni kwamba anaitwa na mama yake. Mwendesha mashtaka Alice Thomas ameeleza mahakama kwamba baada ya kufanikiwa kumdanganya mtoto huyo, mshtakiwa alimpeleka sehemu na kumbaka na kumsababishia maumivu makali na kutokomea porini. Baada ya wazazi wa mtoto huyo kurudi kutoka kwenye sherehe, alimwambia mama yake kilichotokea. Baada ya hapo, zoezi la kumsaka kijana huyo lilianza usiku wa manane na kufanikiwa kumkamata akiwa amejificha kichakani karibu na pori la kijiji na kumpeleka katika serikali ya kijiji na hatimaye kupeleka polisi na kesi ikafunguliwa. Kwa upande wake, mkuu wa mashtaka mkoa wa Iringa amesema wanaendelea na operesheni ya kuhakikisha kwamba kesi za ubakaji zinatiliwa mkazo na zinaendeshwa kwa ufanisi na watuhumiwa wanapata haki yao ili iwe fundisho kwa jamii.
Upande wa jamhuri ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa kama ilivyo, na hii haina option kwamba unaweza ukaipunguza. Hii ni mandatory, ni ya lazima. Kwa hiyo niwajulishe kwamba adhabu hii hatujakubaliana nayo na ya miaka 30 hatujakubaliana nayo na tunaikatia rufaa. Kwa hiyo nimeelekeza mawakili wangu waliokuwa wanaendesha hii kesi kesho wapeleke taarifa, notice ya kusudio la kukata rufaa, na tunakatia rufaa dhidi ya adhabu hii iliyopewa sentence.
Na hapa na Mkambe anatoa rai kwa jamii.
Ni kwamba waone ni namna gani vitendo hivi havikubaliki na vina adhabu kubwa. Uone kama jamhuri serikali inakatia rufaa miaka 30. Kwa hiyo kuna seriousness hapa, tunataka apewe kifungo cha maisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo jamii inatakiwa ijue na iache mara moja vitendo hivi. Lakini mtoto huyu ni mdogo wa miaka 30, wa miaka 9. Ukiangalia mazingira yake ya kubakwa kwake, huyu mbakaji, wazazi walikuwa wameenda kwenye sherehe zetu za vijijini, wakawaacha tu watoto nyumbani, mbakaji akatumia hiyo nafasi. Kwa hiyo hii ni fundisho pia kwa wazazi, mnapokuwa mnaondoka nyumbani, basi muhakikishe usalama wa watoto wenu uko katika hali nzuri, na sio kuwatelekeza tu afu baadaye wanakuja kupata madhira kama haya.
Kutoka Iringa, Mwajuma Hassani, EATV.